Mambo vipi mtazamaji, karibu katika kipindi cha Elimika. Kama kawaida uko na mimi Madam Sophie. Kama kawaida tunajifunza vitu vingi katika kipindi chetu cha Elimika, mambo ya mahusiano, mambo ya maendeleo, mapenzi, yani kila kitu. Na siku ya leo niko na mgeni mahali hapa. Tupate mapumziko mafupi, tutapata kujua tuko na nani hasa katika kipindi chetu hiki pendwa. Mtazamaji, kama nilivyokutaarifu, tuko na mgeni mahali hapa. Naomba aweze kujitambulisha ili umjue ni nani. Karibu.
Asante sana Madam Sophie. Kwa majina naitwa Habiba binti Wasabi.
Bwana, tuko na Bi Habiba hapa katika kipindi chetu, na leo sasa mada kuu mezani tutaenda kuangalia vitu gani ambavyo mtu anatakiwa avifanye ili mahusiano yake yaweze kudumu. Unaonekana wewe ni mzoefu sana kwenye haya mambo.
Sio mzoefu ila ni kama hivyo na ujuzi kidogo yani.
Naamini mtazamaji wangu ataenjoy. Sasa hem, tuambie ni vitu gani hivyo ambavyo mtu anatakiwa afanye. Unajua mapenzi au mahusiano ni kama bustani ambayo inatakiwa imwagiliwe, istawi. Usipoijali ni lazima itanyauka.
Kabisa.
Kwa hiyo basi tuambie moja kwa moja vitu gani hivyo tunatakiwa tufanye sisi watu na mahusiano yetu ili kusudi tudumishe mahusiano.
Naam, karibu sana watazamaji wetu. Leo mpo na mimi kungwi wenu Habiba binti Wasabi na nitaongelea mambo mbalimbali ambayo yanasaidia kudumisha mahusiano kwa wale ambao wenye mahusiano, aidha umeoa au umeolewa au kwa wale wenye wapenzi. Nitakujulisha ndugu mtazamaji ili uweze kujifunza. Jambo la kwanza ni muda. Tunapozungumzia jambo la muda kwenye mahusiano, yani wewe ukishakuwa na mwenza wako, iwe ni mkeo au mpenzi wako, unatakiwa mupeane muda. Muda unaweza kuongelea kwa nyanja tofauti kabisa.
Ndio.
Kwa mfano, tukiwa tumekoseana au wewe na mwenza wako mmekoseana, ni lazima umpe muda wa mwenza wako kujielezea pale anapokukosea. Sio mmegombana kidogo tu basi wewe ndio unachukua maamuzi yako wewe mwenyewe unayoyataka, si ndio?
Ndio.
Ni lazima unavunja uhusiano.
Unavunja uhusiano.
Kwa hiyo ni lazima umpe muda mwenza wako aweze kujielezea. Pia swala la muda, unatakiwa utenge muda kwa ajili ya mpenzi wako au mwenza wako. Kwa mfano, wanaume wengi huwa wanakosea sana. Unakuta labda ni daktari au ni mwalimu anafanya kazi vile, muda mwingi anashinda akiwa ofisini.
Ndio. Yuko busy.
Ehe. Sasa ile siku ya weekend ukipata, unatakiwa utenge muda kwa ajili ya familia yako au wewe na mkeo. Unajua hakuna kitu kinapendeza sana kama mtu mpenzi wako au mwenza wako siku mmeshinda pamoja, mmefanya vitu yani mnakuta unafurahi, hata ukikaa unakuwa unakumbuka zile moment kwamba kweli kabisa jana au juzi nilivyokuwa na mpenzi wangu tulifanya hivi.
Ndio. Huyu ananipenda. Ndio. Kwa hiyo sasa hapo unataka kuniambia wanaume wapunguze ubize, si ndio?
Wapunguze ubize. Unajua katika mahusiano hamna kitu kibaya kama ubize sana.
So wewe uko na mpenzi wako basi wewe all time uko busy, akikupigia simu wewe ma niko busy, inakuwa sio kitu kizuri.
Sio sahihi. Ni lazima utenge muda. Basi akikuhitaji unamwambia sawa nakuja, akikuita unaitika. Kitu kingine ni ukweli. Hapa ukweli nitazungumzia sana kwa wanawake. Unajua mwanamke lazima uwe mkweli kwa sababu unakutana na changamoto nyingi sana katika mahusiano.
Ndio.
Yaani unaweza kwa siku ukatongozwa na wanaume au wanne, watano, au kwenye simu yako zikaingia message. Kwa usipokuwa mkweli ni rahisi sana kuvunja nini?
Kuvunja mahusiano.
Mahusiano. Ila kwa mwanaume hapa hapamfai sana kwa sababu mwanaume ameumbwa kwa uongo.
Kwa hiyo Bi Habiba hapo hapo. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba hapamfai mwanaume kwamba yeye ndo anatakiwa asiwe mkweli au inakuwaje? Sijakuelewa.
Yaani hapa nilichokimaanisha ni kwamba sio kwamba mwanaume anatakiwa awe muongo kwamba unamdanganya, hapana. Yaani sisi wanawake nature yetu tulivyoumbwa tunapenda sana kudanganya. Yaani umwambie basi mimi katika dunia nzima nakuona wewe peke yako, nikinywa maji nakuona kwenye glasi, wewe ni malaika.
Wewe ni mzuri. Malaika.
Mwanamke anapenda hivyo vitu.
Kwa hiyo kwa sababu sisi tunapenda kudanganywa, basi ndio maana wao wanatumia udhaifu wetu kutudanganya sisi au yani
Unajua hata kama bila udhaifu, mwanaume anatakiwa asiwe mkweli, yani kiasi chake. Hatakiwi kuwa mkweli kwa sababu mwanamke alivyo, ukishamwambia ukweli kwamba mimi labda mtu fulani ananifuata, yeye anaanza kutengeneza kitu sasa, fikra kwamba itakuwa huyu yeye ndo anampenda, inawezekanaje aanze kumfuata.
Kwa nini? Ananitongoza.
Kwa hiyo mwanaume ukishakuwa mkweli kwenye mahusiano yako, yani kinakujengea, atakuja kuvunjika kwa sababu mwanamke hapendi kuambiwa ukweli, anapenda umdanganye.
Lazima yatavunjika. Lakini sasa ndio wasio waongo, yani kwa sababu eti ndio umewambia wawe lakini wasio waongo, yani ujanja ujanja mwingi sawa, yani ambacho wanatakiwa kufanya labda wafanye uongo ambao una faida.
Yaani hapa kinachozungumziwa ukweli ni ukweli ambao Yaani mwanaume hatakiwi kuwa mkweli katika yani vitu ambavyo unajua hivi hapa nikimwambia msichana anaweza akaleta yani ikampelekea yeye akapata wivu.
Maana sisi ni wadhaifu.
Sisi ni wadhaifu sana. Kwa hiyo unaweza ukaambiwa ukweli bado ukawa na wivu, si ndio?
Lakini
Sasa ile pale ndio kitu ambacho hakitakiwi.
ukaumia. Mhm.
Kitu cha kingine ambacho ni cha tatu ni mawasiliano.
Mm.
Tunapozungumzia mawasiliano ni vile iwe kuongea na simu, iwe kuongea ana kwa ana, yaani namna yote ile au ya mazungumzo.
Mm. Ndio.
Lazima yani mkishakuwa na mahusiano au wapenzi ni lazima muwe mnatenga muda kwa ajili ya mawasiliano.
Mawasiliano.
Vijana wengi huwa wanakosea au wanaume wengi wanakosea anapoanzisha mahusiano na msichana, unakuta labda alikuwa anamtafuta mara tatu kwa siku.
Mm.
Akishakuwa na ukaribu naye tayari au tayari kashamuoa, anaanza kupunguza.
Anapunguza.
Mwanamke yupo kama mtoto mdogo.
Mm.
Ukimzoesha kumpa uji asubuhi, anataka kila siku umpe uji.
Kila siku asubuhi.
Kila siku umpe. Sasa ikitokea siku hujampa ataanza kulia. Na ndio shida inapotokea.
Mm.
Sasa ukiwa kama kijana hutakiwi kupretend uhalisia wako. Kama unajijua wewe ni mvivu wa kumtafuta mtu kwenye simu, basi utakavyoanza basi anza na spidi yako ambayo unayo wewe.
Mm.
Wewe kama wewe. Vile vile kama unamtafuta mara mbili kwa siku, unajua katika maisha yako wewe ndio upo hivyo, basi fanya hivyo. Usije ukafanya kitu ambacho baadaye kitakuja kukuletea madhara, kwa sababu
Kwa hiyo Madam Habiba hapo wanatakiwa waangalie kwamba ni kitu gani, kama ni kazi anayo basi ajaribu kumaintain muda wake wa kazi na muda wake wa kuwasiliana na mpenzi wake, si ndio hivyo?
kweli kabisa katika mahusiano hamna ubize.
Mm.
Yaani ukishaona wewe eti unampigia mpenzi wako au mume wako au mkeo, si ndio?
Yuko busy.
Unampigia anakwambia nipo bize. Umemtafuta mara au nisubiri dakika 2. Sasa hivi mimi nimechoka sana na uchovu.
Huo ni uongo.
Yaani kwenye mahusiano hamna ubize.
Kwa hiyo hapo kwa kufanya hivyo itakuwa inasababisha udhaifu kwenye mahusiano yao.
Yaani ni lazima, kwa sababu ukishajipelekea ubize.
Mm.
Kwa mfano wewe sasa una mwenza wako.
Mm.
Kila ukimtafuta yupo bize, lazima kuna kitu utajifikiria, utaona kama yule mtu afanyaje hakupendi.
Labda yuko na mtu mwingine
Kwa ni kikubwa unatakiwa uwe na mawasiliano mazuri, maongezi mazuri na mwenza wako.
mazuri.
Basi umemzoesha kumtafuta mchana, siku ikitokea una dharura toa taarifa mapema.
Kwa hiyo hapo nina swali. Kwa hiyo wewe labda unaweza ukatuambia labda wewe mpenzi wako anakupigia simu labda kwa siku mara ngapi?
Hiyo ni siri yangu jamani.
Hata si utuambie, labda wengine wanaweza wakajifunza, labda mimi na boyfriend yeye ajifunze kwamba okay, kumbe ili niwe na mahusiano mazuri labda nimpigie mara tatu mara ngapi au
Mimi mawasiliano yangu ni mlo kamili. Lazima asubuhi, mchana na jioni.
jioni. Kwa hiyo asipokutafuta asubuhi hiyo ni tatizo.
Kama hajanitafuta basi na mimi huwa namtafuta.
Mm.
Kama hajanitafuta tunawekeana labda.
Kwa hiyo maana yake hapo mwanamke anatakiwa awajibike, mwanaume pia awajibike. Sio kwamba mimi ni mwanamke nimekaa tu nasubiri kwa sababu mchana ananitafuta, asubuhi ananitafuta. Kwa hiyo nikiona hajanitafuta nimtafute, si ndio?
Unatakiwa kumtafuta. Swala la mawasiliano ni watu wote wawili.
Ili
Sio kwa sababu wewe ndo mwanaume amekufuata basi ndo awe kila siku anakutafuta yeye, hapana.
basi ndo wewe anakutafuta.
Leo amekutafuta wewe, kesho unaanza wewe, mchana
Wanasema abiria chunga mzigo wako.
kabisa yani. Haya ndugu mtazamaji, naomba tuendelee katika kipengele kingine ambacho ni zawadi.
Mm.
Hapa kwenye zawadi sasa, jamani, wakaka wadada wanapenda zawadi.
Ndio. Mimi wa kwanza.
Hamna kitu anapenda dada kama zawadi.
Kwa hiyo zawadi gani unazungumzia labda?
Yaani tunavyozungumzia zawadi ni kubadilishana zawadi kati ya mwanaume na mwanamke, iwe wapenzi au mpo kwenye ndoa.
Mm. Mhm. Mhm.
Yaani hakuna kitu kinapendeza au kinafanya mahusiano yazidi kukua, yastawi, yanawiri kama zawadi.
Kunawiri kama zawadi.
Mimi ninavyoletewa zawadi na mpenzi wangu huwa nachukulia ni kitu cha thamani mno kuliko kitu chochote.
Mm.
Huenda ni kitu cha 200, mimi nina kitu cha 10,000, si ndio?
Mm.
Lakini kile cha 200 kwangu kinakuwa kikubwa kutokana na mtu alofanyaje, alotoa.
Mm. Sasa dada Habiba, kwa mfano mimi sina uwezo wa kukupa zawadi. Kwa hiyo kutoka tuna zawadi upendo unaweza ukavunjika.
Hapana, yani hapa sio kama hauna uwezo.
Mm.
Zawadi ni chochote. Sio lazima utoe pesa au utoe vitu vyenye thamani, ila zawadi ni kitu chochote.
Unaweza likawa hata embe.
Unakuta shida inakuja ni kwamba unakuta mtu anamfananisha, labda tuseme kwa wanawake, anamfananisha mwanaume mwingine na wa kwake.
Mm. Na kwake.
Labda unakuta mwanaume mwingine yani hana ile nature ya kutoa zawadi, yani yeye yupo hivyo.
Na Mhm.
Kwa hiyo hutakiwi kuvunja mahusiano yako kwa sababu eti nitoke kwa mwanaume kwa sababu hatoi zawadi.
Hanipi zawadi.
Unachotakiwa kukifanya ni kwamba umeona mimi huyu tuna miezi miwili sasa hivi hata siku moja hajawahi kuniletea zawadi.
Hatoi zawadi.
Basi wewe umeona ka t-shirt kazuri kamevaa alute pale, unasema he, mimi mume wangu akivaa hii hapa itampendeza, basi unachukua unanunua.
Kwa hiyo unataka kuniambia mimi ndo nitoe pesa yangu nikanunue zawadi nimpe yeye au?
Ni zawadi hapa unabadilishana.
Unajua, ngoja Bi Habiba, kuna ile kasumba ya kwamba mwanamke ukionekana unatoa sana sana zawadi kwa wanaume, yani unaonekana like Yani kitu ambacho sio cha kawaida, yani kama unahonga honga sana.
Unajipendekeza, si ndio? Hapana, hiyo ni fikra potofu na ni tamaduni ambayo tumejiwekea.
Inakuwaje hapo?
Lakini kiukweli ni kwamba zawadi yeyote anaweza akatoa kwa mwenza wake. Mkishapendana tu. Labda mimi sawa nimeona mume wangu hanipi zawadi, si ndio? Jirani yangu pale nimeona anapewa zawadi. Kwa hiyo ninachotakiwa kufanya mimi leo nimeona t-shirt nanunua nampelekea.
Ndio. Labda t-shirt.
Kesho tena sitaki kufanya siku moja. Kesho nimeona vindala nampelekea. Kesho kutwa nimeona kwa yeye.
Kwa hiyo Bi Habiba, unawashauri nini sasa wale wadada ambao waga wanawacheka wenzao? Labda wewe ni rafiki yangu mimi, nakuja kukwambia ba, nataka ninunue kitu fulani nimpelekee, afu unaniambia hey, unafanya nini hiko? Yani unaona unawashauri nini watu kama hao labda?
Ninachowashauri ni kwamba wasivunjike moyo. Kama unaona mpenzi wako wewe hatoi zawadi, wewe nunua zawadi zaidi ya mara mbili mpelekee. Hamna mtu mwenye moyo mgumu kiasi hicho. Yaani umempelekea zawadi zaidi ya mara mbili, bado na yeye tu kuna kitu kitamgusa moyoni mwake. Atasema, kwa nini mimi kila siku aniletee yeye? Mimi kama nani? Na yeye atajitafuta kwa namna yoyote ile atakuletea.
Atakuletea. Okay.
Ndugu watazamaji, tumalizie na kitu cha mwisho ni uaminifu. Sasa hapa kwenye uaminifu sasa ni wakaka ndio inawahusu zaidi. Kama unakumbuka kuna pointi niliongelea kuhusu ukweli. Ukweli niliwataja sana wadada ndio wanatakiwa kuwa wakweli. Lakini hapa kwenye swala la uaminifu, wanaume ndio wanatakiwa kuwa waaminifu.
Wawe waaminifu. Maana yake kwamba wafanye uongo uongo wao lakini wawe waaminifu.
Vyovyote watakavyofanya, wakudanganye, wapite huku, wafanye hivi, lakini unatakiwa kuwa mwaminifu kwa mwenza wako.
Mwaminifu.
Uaminifu ndo kila kitu. Unajua mdada akishajua kwamba mume wangu au mpenzi wangu ni mwaminifu kwake, ni rahisi sana kuepuka vishawishi vingine. Yaani anajua kabisa, yaani mwanamke alivyo huwa anaamini kwamba mwanaume wake ni wa kwake peke yake. Huwa haamini kama kuna mwenzake. Kwa hiyo ukishamjengea ile hali ya uaminifu, huwa anaamini ni wa kwake peke yake.
Ya uaminifu.
Kwa hiyo hata akikutana na vishawishi vingine ni rahisi sana yeye kukataa.
Kuviepuka, kutana na jibaba lina gari huko.
Anakutana na
Anamkumbuka mtu fulani namwamini. Sasa Bi Habiba, mimi niko na swali. Unajua kuna mapenzi yanaendelea na unakuta watu wanaaminiana, lakini sasa mtaani kuna vidada vile vimekuwa vinapenda sana kuwa na vijibaba vikubwa vikubwa vile wanavita sugar nini?
sugar daddy.
Sugar daddy. Sasa ni kitu inapelekea na nini, unakuta inakuwa ni sababu ni nini mpaka mtu anaamua kujiingiza kwenye vitu kama hivyo, anatumia mwili wake ili apate pesa. Yani ni nini sasa? Wewe unaweza ukazungumzia nini kuhusu hiko kitu?
Yaani kwa nyakati tulizonazo sasa hivi, sio kwa wadada tu. Mpaka sasa hivi imekuja kasumba, wanaume wengi wanapenda kulelewa na wamama, wanaitwa kina nani vile? Mishangazi.
Mshangazi.
Wanapenda kulelewa. Na pia ukienda kwa wadada wanakuambia sisi sasa hivi hatutaki kudeti na wakaka kwa sababu wametupiga matukio mengi sana. Ila yote ni kwa sababu ya kukosekana kwa nini?
Uaminifu.
Uaminifu. Mwanaume lazima umjengee mwanamke wako uaminifu.
Uaminifu.
Mwanamke akishajua anapendwa, ni rahisi sana. Yaani anaweza hata kama akawa na makandokando kiasi gani, anajua mimi huyu mtu ananipenda. Kwa
Lakini unajua nini, watu wengine yani wanakuwa kama wanaingia kwenye vishawishi kwa sababu ya pesa. Unakuta anamwamini mpenzi wake lakini hana pesa. Yani unamshauri nini mtu kama huyu ambaye anamwamini mpenzi wake, amekutana na jibaba lina pesa linamshawishi, unamwambia nini labda?
yaani huyo mtu atakuwa hata kama ndio, yaani kwenye nafasi ya uaminifu huyo tunaweza tukamtoa. Kwa sababu ukishakuwa mwaminifu huwezi tena ukawa na tamaa na vitu vingine.
Na makando kando kama hayo, uamue.
Kama ukishakuwa mwaminifu unampenda mwenzako, ni lazima umvumilie.
Mafanikio yanakuja tu.
Ni lazima kuvumiliana.
Pesa zinakuja na kushuka.
Kuna kupanda, kuna kushuka. Leo mnaweza mkawa juu, kesho mkawa chini. Leo mkawa chini, kesho mkawa juu. Kwa hiyo lazima umvumilie mwenzako.
Mkawa juu.
Kama kweli unampenda ni lazima umvumilie. Kwa
Asante Bi Habiba, na hamna kitu kizuri kama wapenzi wakivumiliana. Natumai mtazamaji umeenjoy sana kipindi chetu hiki cha leo na umejifunza vitu vizuri. Usichoke kutufuatilia, endelea kuwa pamoja na sisi. Utaendelea kupata vitu vingi vingi, nikiwa pamoja na huyu bi dada anaitwa nani? Bi Habiba Kungwi, yani kungwi kungwi kweli yani.
Habiba binti Sabi.
Usichoke kutufuatilia, utajifunza vingi na utaenjoy. Tunakupenda.
Napenda.